Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na mambo vipi mdau wangu wa Hot Chamber? Karibu tena katika chaneli yako pendwa inayokuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Mimi ni Mary Joseph, ambako leo nimekuja na full story ya mwimbaji fulani hivi hapa, namzungumzia malkia wa nyimbo za Injili, Rose Muhando. Na kusiwe nami mwanzo mwisho ili uweze kujua imekuwaje kuwaje mpaka Rose Muhando akawa maarufu kiasi hicho. Na kumekuwa na story nyingi tofauti tofauti za hapa na pale kila kukicha kuhusu mwimbaji wetu huyu Rose. Sasa bana, ngoja leo nikueleze Rose alikotokea, aliyoyapitia mpaka hivi sasa alipo. Na kwenye miaka ya 1976 alizaliwa Rose katika kijiji cha Dumila, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro. Rose ambaye alikuwa ni muumini wa dini ya Kiislamu, inasemekana kwamba kuna kipindi alipitia misukosuko fulani, vitabu na magonjwa akiwa na umri wa miaka 9. Aliteseka sana kwa muda wa miaka 3 na alilazwa katika hospitali kwa muda mrefu mpaka akapata maono ya Yesu akiwa amelazwa. Na alipopona tu ikabidi abadili dini kutoka Uislamu kwenda Ukristo, akaokoka kabisa mpaka sasa hivi Rose ninavyozungumza hivi ni Mkristo. Na miaka ikazidi kwenda na Rose akazidi kukua, hatimaye akahama Morogoro, akasogea kidogo mpaka Dodoma ambako huko alifanikiwa kuanza na kukuza fani yake ya muziki. Na alianza kuwa kama mwalimu wa kwaya kwenye kwaya ya Mtakatifu Maria katika kanisa la Kianglikana Chimuli mkoani Dodoma. Basi bana, akaanza hapo kufundisha kwaya, akatengeneza uzoefu, hatimaye kipaji chake kikakua na kuzidi kukua. Kafikia kipindi Rose akawa mwimbaji binafsi, yani akachana kabisa na kwaya, akawa kipekee yake pekee yake, yani anatunga nyimbo zake, anaimba mwenyewe, anarekodi, anatoa video. Kupitia hapo bana ndipo Rose akaanza kufahamika, yani akawa maarufu, anakuwa mtu mkubwa na kuanza kupata mafanikio zaidi. Na katika hayo mafanikio zipo tuzo nyingi ambazo amezipata. Mfano mwaka 2004 alipata tuzo ya msanii mwenye albamu bora ya mwaka katika tamasha la tuzo za Kiinjili, ambapo kwa mwaka huo alikuwa anatamba na albamu inayofahamika kwa jina la Mteule Uwe Macho. Kama unakumbuka ule wimbo wa Wateule Uwe Macho, hizi ni nyakati za mwisho. Hebu just imagine ni waimbaji wangapi walikuwepo kwa kipindi hiko kwenye nyimbo zao, wenye nyimbo zao nzuri na albamu zao nzuri, alafu tuzo akaikamata Rose. Hakika ana kitu cha ziada huyu mwanadada, yani Mungu ameweka kitu cha ziada ndani yake. Lakini haikuishia hapo, 2005 Rose akapata tuzo nyingine bana. Ilikuwa Januari 31, 2005 akapata tuzo tena mwimbaji bora wa kike na mtunzi bora. Aha, na mwaka huo huo pia mwezi wa 12 aliandaa tamasha kubwa la Kiinjili ili kutafuta pesa kwa ajili ya kusaidia kituo cha watoto yatima na watoto wasiojiweza cha hapa hapa Dar es Salaam. Na hayo ni maono ya tofauti sana, yani aliona mbali mno. Unajua bana, ukiwa na roho ya kusaidia hata kwa kile kidogo ulichonacho, hakika utazidishiwa. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Rose. Baada ya kusaidia kile kituo, mafanikio kwake yakazidi kuongezeka, akazidi kubarikiwa. Yaani kafikia kipindi mpaka ukisikia Jumapili hii Rose atakuwa sehemu fulani, yani utafanya juu chini ili uende hata kwa gharama yoyote ile. Rose alikuwa mtu mkubwa nyie. Kwanza ukifikiria tu kumwalika, yani ukifikiria tu kumwalika huyo Rose Muhando, yani lazima ufikirie mara mbili mbili kwamba nitamlipa kiasi gani, mpaka uwe na mshiko wa maana wa kumpatia huyu mtu, yani mpaka uwe na mshiko wa kutosha na wa kumlipa ndio utamuona. Yani alijua kutikisa kwa kweli, na nyimbo zake zilikuwa na ujumbe mzito, yani zilikuwa na nguvu, zilikuwa zinaponya, lakini pia zinaweza zikakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine ukizisikiliza kwa makini. Kwa watu wenye imani ya Kikristo wanaweza elewa ninachomaanisha. Cause kuna nyimbo bana, wewe mwenyewe ukizisikiliza hata kama ukiwa na stress zinaisha, ukiwa na ugonjwa unapona. Kikubwa ni kuamini tu kile unachokisikia. Lakini kuna albamu ya Kitimtimu pia aliachia Rose mwaka huo wa 2005, nayo ilikuwa ni bonge moja la albamu kubwa sana na iliyosheheni nyimbo nyingi na ziliwabariki sana watu. Anyway, ngoja tuendelee kidogo. Mnamo mwaka 2008 Rose akatuletea albamu nyingine bana ya Jipange Sawa Sawa. Unatoka wapi? Unakwenda wapi? Hiyo ndio albamu ya Jipange Sawa Sawa. Kuna wimbo ambao ulikuwa unatamba sana, Jipange Sawa Sawa, lakini vile vile nayo ilikuwa na ni bonge moja la albamu ambayo ilikuwa na nyimbo nzuri ndani yake, ukiwemo na ule wimbo wa Hatumo miongoni mwao wenye mashaka, wimbo wa Nibebe. Hivyo vyote vilikuwa kwenye hiyo albamu.
Hakuishia hapo, Rose alitulia kidogo, then mwaka 2010 akashuka tena na albamu nyingine inaitwa Nyota ya Ajabu. I say hii albamu pia imejaa nyimbo nzuri mno zenye mvuto, zenye ujumbe mzuri, yani hauchoki kusikiliza. Na zilipigwa sana, yani kila unakokwenda kwenye masherehe, kwenye makazi ya watu lazima uzisikie. Anyway, na mwaka 2011 Rose akaja na Utamu wa Yesu. Hii ni albamu imeleta patashika jamani. Kwanza hilo jina tu, kama hauko kiroho zaidi, lazima ufikirie mara mbili mbili kwamba Rose hivi aliwaza nini hadi akaita hilo album jina la yani lenye utata fulani hivi jina hilo, lakini mwenyewe alikuwa na maana yake. Ni album, na albamu hii pia ina nyimbo nyingi ambazo zilihiti mno na nyingine mpaka sasa zinahiti. Ukianza na huo Utamu wa Yesu ambao ulizua sana gumzo kwa watu kwa jinsi na kwa jinsi unavyofahamu watu wanavyojua kutafsiri yani, lakini kumbe utamu aliokuwa anazungumzia mule ni ule wa onjeni muone Bwana yu mwema. Yaani ni kwamba ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, ukimuomba kwa kumaanisha na kuamini, basi utapokea kama ulivyoomba na baraka nyingi zitaambatana na wewe. Sasa hiyo ndo sababu ya Rose Muhando akaamua kuita albamu yake Utamu wa Yesu na huo wimbo wake pia Utamu wa Yesu, kwa sababu aliona matendo mengi mazuri ambayo Mungu amemtendea, hivyo akaona ni vyema ashuhudie kwa namna hiyo yani. Huyo ndo Rose bana. Lakini hakuchoka Rose, aliendelea kuachia vitu vipya na hatimaye 2017 akaachia albamu nyingine tena yenye jina la Jitenge na Lutu. Kwa wasoma Biblia wanaelewa vizuri Lutu alikuwa ni nani. Na albamu ya mwisho ambayo ameitoa Rose mwaka huu ni Usife Moyo. Ndipo ghafla Rose akawa kimya mpaka hivi sasa ndio yameibuka kuibuka hayo yanayosambaa sana kuhusiana na yeye. Kuna kipindi tulisikia anatumia madawa ya kulevya, tukaja kusikia tena anatumia vilevi. Juzi kati pia tukaja kuona some clips zinazosambaa Rose akiwa anaombewa. Mengi mengi sana yamezungumzwa kuhusiana na hilo. But all in all, ashukuriwe Mungu kwamba Rose ni mzima na ameshamrudia Mungu wake na kuahidi yeye mwenyewe kwamba soon atatoa wimbo wake. Hii ni habari nzuri sana kwa wapenzi na mashabiki wa malkia wetu huyu wa nyimbo za Injili Rose Muhando. Basi bana, hayo ni machache tu kuhusiana na mwanadada huyo. Najua wengi wataanza kusema kwani amekufa mpaka mtoe historia yake. Nope. Tumeamua tu kuwajua zaidi wale wasiokuwa wakimfahamu vizuri, basi waweze kumfahamu zaidi. Mimi ni Mary Joseph, kama nilivyojitambulisha hapo awali, utashare nasi kwa kupitia comment yako hapo kwa maana unamfahamu vipi huyu Rose. Let's chat today, yani leo nataka tuchati kwa staili hiyo, na msisahau pia kudondosha like yako, na kama bado hujasubscribe basi huu ndio wakati wako. Nikutakia wakati mwema. Rose ambaye alikuwa ni muumini wa dini ya Kiislamu, inasemekana kwamba kuna kipindi alipitia misukosuko fulani, vitabu na magonjwa akiwa na umri wa miaka 9. Aliteseka sana kwa muda wa miaka 3 na alilazwa katika hospitali kwa muda mrefu mpaka akapata maono ya Yesu akiwa amelazwa. Na alipopona tu ikabidi abadili dini kutoka Uislamu kwenda Ukristo, akaokoka kabisa mpaka sasa hivi Rose ninavyozungumza hivi ni Mkristo. Na miaka ikazidi kwenda na Rose ikazidi kukua, hatimaye akahama Morogoro, akasogea kidogo mpaka Dodoma ambako huko alifanikiwa kuanza na kukuza fani yake ya muziki. Na alianza kuwa kama mwalimu wa kwaya kwenye kwaya ya Mtakatifu Maria katika kanisa la Kianglikana Chimuli mkoani Dodoma. Basi bana akaanza hapo kufundisha kwaya, akatengeneza uzoefu, hatimaye kipaji chake kikakua na kuzidi kukua. Kafikia kipindi Rose akawa mwimbaji binafsi, yani akachana kabisa na kwaya, akawa kipekee kipekee yake, yani anatunga nyimbo zake, anaimba mwenyewe, anarekodi, anatoa video. Kupitia hapo bana ndipo Rose akaanza kufahamika, yani akawa maarufu, anakuwa mtu mkubwa na kuanza kupata mafanikio zaidi. Na katika hayo mafanikio zipo tunzo nyingi ambazo amezipata. Mfano mwaka 2004 alipata tuzo ya msanii mwenye albamu bora ya mwaka katika tamasha la tuzo za Kiinjili, ambapo kwa mwaka huo alikuwa anatamba na albamu inayofahamika kwa jina la Mteule Uwe Macho. Kama unakumbuka ule wimbo wa Wateule Uwe Macho, hizi ni nyakati za mwisho. Hebu just imagine ni waimbaji wangapi walikuwepo kwa kipindi hiko kwenye nyimbo zao, wenye nyimbo zao nzuri na albamu zao nzuri, alafu tuzo akaikamata Rose. Hakika ana kitu cha ziada huyu mwanadada, yani Mungu ameweka kitu cha ziada ndani yake. Lakini haikuishia hapo, 2005 Rose akapata tuzo nyingine bana. Ilikuwa Januari 31, 2005 akapata tuzo tena mwimbaji bora wa kike na mtunzi bora. Na mwaka huo huo pia mwezi wa 12 aliandaa tamasha kubwa la Kiinjili ili kutafuta pesa kwa ajili ya kusaidia kituo cha watoto yatima na watoto wasiojiweza cha hapa hapa Dar es Salaam. Na hayo ni maono ya tofauti sana, yani aliona mbali mno. Unajua bana, Ukiwa na roho ya kusaidia hata kwa kile kidogo ulichonacho, hakika utazidishiwa. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Rose. Baada ya kusaidia kile kituo, mafanikio kwake yakazidi kuongezeka, akazidi kubarikiwa. Yaani kafikia kipindi mpaka ukisikia Jumapili hii Rose atakuwa sehemu fulani, yaani utafanya juu chini ili uende hata kwa gharama yoyote ile. Rose alikuwa mtu mkubwa nyie. Kwanza ukifikiria tu kumwalika, yani ukifikiria tu kumwalika huyo Rose Muhando, yani lazima ufikirie mara mbili mbili kwamba nitamlipa kiasi gani, mpaka uwe na mshiko wa maana wa kumpatia huyu mtu, yani mpaka uwe na mshiko wa kutosha na wa kumlipa ndio utamuona. Yani alijua kutikisa kwa kweli, na nyimbo zake zilikuwa na ujumbe mzito, yani zilikuwa na nguvu, zilikuwa zinaponya, lakini pia zinaweza zikakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine ukizisikiliza kwa makini. Kwa watu wenye imani ya Kikristo wanaweza elewa ninachomaanisha. Cause kuna nyimbo bana, wewe mwenyewe ukizisikiliza hata kama ukiwa na stress zinaisha, ukiwa na ugonjwa unapona. Kikubwa ni kuamini tu kile unachokisikia. Lakini kuna albamu ya Kitimtimu pia aliachia Rose mwaka huo wa 2005, nayo ilikuwa ni bonge moja la albamu kubwa sana na iliyosheheni nyimbo nyingi na ziliwabariki sana watu. Anyway, ngoja tuendelee kidogo. Mnamo mwaka 2008 Rose akatuletea albamu nyingine bana ya Jipange Sawa Sawa. Unatoka wapi? Unakwenda wapi? Hiyo ndio albamu ya Jipange Sawa Sawa. Kuna wimbo ambao ulikuwa unatamba sana, Jipange Sawa Sawa, lakini vile vile nayo ilikuwa na ni bonge moja la albamu ambayo ilikuwa na nyimbo nzuri ndani yake, ukiwemo na ule wimbo wa Hatumo miongoni mwao wenye mashaka, wimbo wa Nibebe. Hivyo vyote vilikuwa kwenye hiyo albamu. Hakuishia hapo, Rose alitulia kidogo, then mwaka 2010 akashuka tena na albamu nyingine inaitwa Nyota ya Ajabu. I say hii albamu pia imejaa nyimbo nzuri mno zenye mvuto, zenye ujumbe mzuri, yani hauchoki kusikiliza. Na zilipigwa sana, yani kila unakokwenda kwenye masherehe, kwenye makazi ya watu lazima uzisikie. Anyway, na mwaka 2011 Rose akaja na Utamu wa Yesu. Hii ni albamu imeleta patashika jamani. Kwanza hilo jina tu, kama hauko kiroho zaidi, lazima ufikirie mara mbili mbili kwamba Rose hivi aliwaza nini hadi akaita hilo album jina la yani lenye utata fulani hivi jina hilo, lakini mwenyewe alikuwa na maana yake. Ni album, na albamu hii pia ina nyimbo nyingi ambazo zilihiti mno na nyingine mpaka sasa zinahiti. Ukianza na huo Utamu wa Yesu ambao ulizua sana gumzo kwa watu kwa jinsi na kwa jinsi unavyofahamu watu wanavyojua kutafsiri yani, lakini kumbe utamu aliokuwa anazungumzia mule ni ule wa onjeni muone Bwana yu mwema. Yaani ni kwamba ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, ukimuomba kwa kumaanisha na kuamini, basi utapokea kama ulivyoomba na baraka nyingi zitaambatana na wewe. Sasa hiyo ndo sababu ya Rose Muhando akaamua kuita albamu yake Utamu wa Yesu na huo wimbo wake pia Utamu wa Yesu, kwa sababu aliona matendo mengi mazuri ambayo Mungu amemtendea, hivyo akaona ni vyema ashuhudie kwa namna hiyo yani. Huyo ndo Rose bana. Lakini hakuchoka Rose, aliendelea kuachia vitu vipya na hatimaye 2017 akaachia albamu nyingine tena yenye jina la Jitenge na Lutu. Kwa wasoma Biblia wanaelewa vizuri Lutu alikuwa ni nani. Na albamu ya mwisho ambayo ameitoa Rose mwaka huu ni Usife Moyo. Ndipo ghafla Rose akawa kimya mpaka hivi sasa ndio yameibuka kuibuka hayo yanayosambaa sana kuhusiana na yeye. Kuna kipindi tulisikia anatumia madawa ya kulevya, tukaja kusikia tena anatumia vilevi. Juzi kati pia tukaja kuona some clips zinazosambaa Rose akiwa anaombewa. Mengi mengi sana yamezungumzwa kuhusiana na hilo. But all in all, ashukuriwe Mungu kwamba Rose ni mzima na ameshamrudia Mungu wake na kuahidi yeye mwenyewe kwamba soon atatoa wimbo wake. Hii ni habari nzuri sana kwa wapenzi na mashabiki wa malkia wetu huyu wa nyimbo za Injili Rose Muhando. Basi bana, hayo ni machache tu kuhusiana na mwanadada huyo. Najua wengi wataanza kusema kwani amekufa mpaka mtoe historia yake. Nope. Tumeamua tu kuwajua zaidi wale wasiokuwa wakimfahamu vizuri, basi waweze kumfahamu zaidi. Mimi ni Mary Joseph, kama nilivyojitambulisha hapo awali, utashare nasi kwa kupitia comment yako hapo kwa maana unamfahamu vipi huyu Rose. Let's chat today. Yani leo nataka tuchati kwa staili hiyo, na msisahau pia kudondosha like yako, na kama bado hujasubscribe basi huu ndio wakati wako. Nikutakia wakati mwema.